Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Tunawaletea tafsiri ya Kiswahili ya hotuba ya Ijumaa iliyotolewa na kiongozi wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya duniani Hadhrat Amirul Mu'minin Khalifatul Masihi wa tano ayadahullahu ta'ala binasrihi al-aziz. Mada ya hotuba hii ni watu walio bora kabisa. Katika mfululizo huu Hadhrat Khalifatul Masihi anawazungumzia masahaba walioshiriki katika vita vya Badri.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. आज जिन सहाबी का जिक्र है,
Sahaba nitakayemzungumzia leo anaitwa Hadhrat Abu Hudhaifa bin Utba. Hili lilikuwa ni jina lake la utani, lakini yeye aliitwa Hashim au Hashim au Qais au Hisl, na pia jina lingine aliitwa Miqsam. Mama yake aliitwa Ummi Safwan, ambaye jina lake halisi ni Fatma binti Safwan. Alikuwa mrefu na mwenye sura ya kuvutia. Alisilimu kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia katika Darul Arqam. Huyu alikuwa miongoni mwa watu walioamini mwanzoni kabisa. Akielezea habari hizi, Hadhrat Mirza Bashir Ahmad ameandika, Abu Hudhaifa bin Utba alitokana na Banu Umayya. Baba yake aliitwa Utba bin Rabia, alikuwa miongoni mwa wakuu wa Makuraishi. Abu Hudhaifa aliuawa shahid katika vita vya Yamama ambavyo vilipiganwa katika zama za ukhalifa wa Hadhrat Abu Bakar dhidi ya Musailama al-Kidhabi. Hadhrat Abu Hudhaifa alishiriki mara zote mbili katika safari za kuhamia Uhabeshi. Pia mke wake Hadhrat Sahla binti Suhail alihama pamoja naye. Nilikwisha eleza awali kuhusu hijra ya Uhabeshi, jinsi ilivyotokea na chanzo chake kilikuwa nini. Lakini hapa nitaeleza kwa ufupi tu. Nitaeleza muhtasari na nukta chache kutoka katika yale yaliyoelezwa na Hadhrat Mirza Bashir Ahmad radhiyallahu anhu baada ya kupitia vitabu vya historia na hadithi. Yeye anaandika ya kwamba mateso kwa Waislamu yalipovuka mipaka na Makuraishi walipozidi kuwadhulumu Waislamu, Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wahamie Uhabeshi, maana mfalme wa huko ni mwadilifu na mtenda haki na hakuna anayedhulumiwa katika utawala wake. Katika zama hizo kulikuwa na utawala imara wa Kikristo huko Uhabeshi na mfalme wao aliitwa Najash. Uhabeshi ilikuwa na mahusiano makubwa ya kibiashara na bara Arabu. Waislamu walipohamia Uhabeshi, jina halisi la Najashi wa wakati huo alikuwa akiitwa Ashama. Huyu alikuwa mfalme mwadilifu, mwenye busara na mwenye nguvu. Kwa neno zima, shida za Waislamu zilipokithiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwashauri Waislamu wale wanaoweza kuhama basi wahamie Uhabeshi. Katika mwezi wa Rajabu wa mwaka wa 5 wa utume, wanaume 11 na wanawake 4 walihamia Uhabeshi. Walio maarufu kati yao ni Hadhrat Uthman ibn Affan radhiallahu anhu na mkewe Ruqayya binti Nabii sallallahu alayhi wasallam, yani Ruqayya binti Muhammad. Pia Abdurrahman bin Auf na Zubair bin al-Awwam na Abu Hudhaifa bin Utba na Uthman bin Mad'un, Mus'ab bin Umair, Abu Salma bin Abdul Asad na mke wake Ummu Salma. Hadhrat Mirza Bashir Ahmad radhiallahu anhu ameandika ya kwamba la kushangaza ni kuwa wengi wa wahamiaji hawa wa mwanzo walitokana na makabila yenye nguvu ya Kikuraishi. Kutokana na hili tunagundua ya kwamba kuna mambo mawili. Kwanza ni kwamba hata watu waliotokana na makabila yenye nguvu hawakusalimika na dhulma za Makuraishi. La pili ni kwamba watu dhaifu kama vile watumwa na maskini walikuwa na hali mbaya mno kiasi cha kwamba walikosa uwezo wa kuhama. Wahamiaji hawa wakisafiri upande wa kusini, walipofika Shuaiba, ambayo wakati huo ilikuwa ni bandari ya Arabuni, kwa fadhili za Allah wakaikuta meli ya kibiashara iliyokuwa tayari kuondoka kuelekea Uhabeshi, basi nao wakaiabiri. Walipofika Uhabeshi, Waislamu walipata maisha ya amani na wakaepuka dhuluma za Makuraishi. Lakini kama ilivyoelezwa na baadhi ya wanahistoria kwamba haukupita muda mrefu ila Waislamu hao walipata fununu kwamba Makuraishi wote wamesilimu na amani imerudi tena Maka. Matokeo yake yakawa hivi kwamba wahamiaji wengi walirudi Maka bila ya tahadhari yoyote. Hadhrat Mirza Bashir Ahmad anafafanua chanzo cha kusambaa kwa fununu hizi akirejea vitabu mbalimbali vya historia. Anasema kwamba ingawa fununu hizi zilikuwa za uongo na zisizo na msingi, ambazo huenda Makuraishi walizisambaza kwa lengo la kuwarudisha wahamiaji ili wawatese, lakini ikichunguzwa kwa makini inabainika kwamba kisa cha fununu hizi na kurudi kwa wahamiaji hakina msingi wowote, na iwapo kisa hicho kiaminiwe kuwa ni cha kweli, basi inawezekana kuwa chanzo chake ni tukio lile lililoelezwa katika baadhi ya hadithi, kama vile Bukhari inavyoeleza tukio hili ya kwamba safari moja mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma aya za sura An-Najm uwani mwa Kaaba, wakati wakuu wa makafiri walikuwapo pamoja na Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza kusoma sura hii akafanya sujuda, ambapo Waislamu pamoja na makafiri wote wakasujudu pamoja naye. Sababu ya makafiri kufanya sujuda haikuelezwa katika hadithi, lakini inaonekana ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma kwa sauti inayoathiri moyoni aya hizi za Qur'an tukufu ambazo ndani yake mmeelezwa kwa ufasaha umoja, kudra na uwezo wa Allah na kukumbusha hisani zake. Tena Makureshi wakaonywa kwa maneno yenye haiba na ujalali kwamba wasipojirekebisha watakutana na hali iliyowasibu watu wa zamani waliopinga manabii wa Allah. Kisha mwishoni mwa sura hii imeamrishwa kuwa fanyeni sujuda mbele ya Allah. Basi baada ya kusoma aya hizi, mara moja Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Waislamu wote wakaanguka kusujudu. Maneno haya na mandhari haya yaliwaathiri Makuraishi kwa namna ya ajabu kabisa, hivyo wao nao wakaanguka kusujudu pamoja na Waislamu. Hadhrat Mirza Bashir Ahmad anaandika kwamba hili si jambo la kushangaza, maana kutokana na mazingira kama hayo, wakati fulani moyo wa mtu huingiwa na haiba na hivyo kutenda bila kujizuia hata jambo lililo kinyume cha imani yake. Hata sisi tumeshuhudia ya kwamba wakati mwingine maafa yanapotokea, hata mpagani huanza kusema Allah Allah au Ram Ram. Lakini Makureish hawakuwa wapagani, bali walikuwa wanaamini juu ya Mwenyezi Mungu, ingawa walikuwa wakiabudu pia masanamu yao. Hata uwaulize leo wapagani kwamba msiba wowote ukikusibu unawaza kutamka nini, jina la Mungu au sanamu? Kwa vyovyote watakiri kwamba ni Mungu. Kwa hivi, kwa vyovyote vile, hii ilikuwa ni athari ya usomaji wa sura na maneno ya sura na lile tendo la Waislamu kwamba wakuu wa makafiri nao walianguka kusujudu. Lakini athari ya aina hii huwa ni ya muda tu. Hili ni tukio lililothibitishwa na hadithi na limetajwa katika Bukhari. Kwa hiyo kama habari za tukio hili Makureshi wenyewe wakihusisha tukio hili Kwa hiyo kama habari za kurudi kwa wahamiaji wa Uhabeshi ni za kweli, basi inaonekana kuwa ni baada ya tukio hili. Makureshi wenyewe wakihusisha tukio hili, yawezekana walieneza fununu hizi kuwa Makureshi wa Maka wamesilimu na sasa Waislamu wana amani kamili ya kufika mjini Maka. Fununu hizi zilipowafikia wahamiaji huko Uhabeshi, bila shaka walifurahi kwa kusikia habari hii na mara moja wakaanza safari ya kurejea kwa furaha bila ya wasiwasi wowote. Lakini walipofika karibu na Maka ndipo walipopata uhakika ya kwamba jambo lipo tofauti. Hapo wengine waliingia Maka kisirisiri na wengine wakawa chini ya himaya ya mkuu mwenye nguvu wa Kikuraish na baadhi yao wakarejea tena Uhabeshi. Hivyo basi, iwapo fununu hizi za kusilimu kwa Makuraishi zilikuwa na ukweli wowote ndani yake, haukuwa zaidi ya huu ulioelezwa katika tukio la kusujudu kwa Makuraish baada ya kusikia usomaji wa sura An-Najm. Kwa vyovyote iwavyo, Allah ndiye ajuae zaidi. Pamoja na kwamba wahamiaji wa Uhabeshi walirudi, lakini wengi wao walirejea tena huko Uhabeshi, kwa kuwa mateso na dhulma za Makuraishi ziliendelea kuzidi siku hadi siku. Hivyo sawa na agizo la Mtume sallallahu alaihi wasallam, Waislamu wengine nao wakaanza kuhama Maka kisirisiri walipopata nafasi. Zoezi hili la kuhama kwenda Uhabeshi likaendelea hadi idadi ya wahamiaji wa Uhabeshi ikafikia 101, wakiwamo wanawake 18. Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam akabaki na watu wachache sana huko Maka. Wanahistoria wengine wanaiita hijra hii kuwa ni Hijratul Habsha Thania, kwamba hijra ya pili ya Uhabeshi. Hali kadhalika iliporuhusiwa kuhamia Madina, Hadhrat Abu Hudhaifa na Hadhrat Salam radhiallahu anhum, mtumwa wake aliyemwachia huru, wote wawili walihamia Madina. Mwanzo walihamia Uhabeshi, lakini wakarudi. Mara ya pili wakahamia Madina ambako walikaa kwa Hadhrat Abbad bin Bashir, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaunganisha udugu baina ya Hadhrat Hudhaifa radhiallahu anhu na Hadhrat Abbad bin Bashir radhiallahu anhu. Hadhrat Abu Hudhaifa alipata kushiriki vita chini ya uongozi wa Hadhrat Abdullah ibn Jahsh radhiallahu anhu. Napenda niweke mbele yenu maelezo juu ya chanzo cha vita hivi vya Hadhrat Abdullah bin Jahsh yaliyoandikwa katika kitabu cha Sirat Khataman Nabiyyin. Mkuu mmoja wa Maka, Kurz bin Jabir Fihri, akiwa na kikosi cha wanajeshi alishambulia kwa uhodari malisho ya Madina yaliyokuwa umbali wa maili 3 tu kutoka Madina na kupora ngamia wa Waislamu. Habari hii ilipomfikia Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam, mara moja akamteua Zaid bin Harith radhiallahu anhu kuwa amir na akaondoka na kundi la Waislamu ili kumfuatilia mtu huyo. Walimfuata hadi Safwan, mahala palipo karibu na Badri, lakini hawakuweza kumkamata. Vita hivi pia vinaitwa Ghazwatul Badrul Ula, yaani vita vya mwanzo vya Badr. Shambulio hili la Kurz bin Jabir halikuwa shambulio la kawaida tu, kwamba labda bedui fulani alishambulia kwa ajili ya kuiba au kupora mali. La hasha. Bila shaka huyu alitumwa kwa makusudi maalum na Makuraishi, na shabaha ilikuwa inafahamika. Inawezekana alidhamiria kumdhuru hasa Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam, lakini alipowaona Waislamu wako macho ndipo akaamua kupora ngamia wao tu. Pia inaonekana ya kwamba Makuraishi wa Maka walikuwa wamepanga kushambulia Madina mara kwa mara ili kuwapora mali Waislamu na kuangamiza. Bila shaka yoyote, shambulio hili la Kurz liliwatia hofu kubwa Waislamu, na kwa kuwa tayari kulikuwapo na tishio la wakuu wa Kikuraishi kwamba watashambulia Madina na kuwasaga Waislamu tikitiki, hivyo Waislamu wakawa na wasiwasi mkubwa. Kutokana na hatari hizi, Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alidhamiria kufanya mbinu ya kujua hila na mipango ya Makuraishi kwa ukaribu ili kupata taarifa kwa wakati. Madina iliyokuwa katika hatari ya kushambuliwa muda wowote iweze kupata kulindwa. Hivyo basi, kwa shabaha hii Mtume sallallahu alaihi wasallam aliunda kundi la watu wanane Muhajirina. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa busara kubwa aliwachagua watu waliotokana na makabila mbalimbali ya Kikuraishi ili waweze kupata taarifa za mipango ya siri ya Makuraish kirahisi. Akamteua binamu yake Abdullah bin Jahsh radhiallahu anhu kuwa amiri wao. Hadhrat Abu Hudhaifa radhiallahu anhu pia alikuwapo katika kundi hilo kwa ajili ya kuwaficha Waislamu wa kawaida shabaha halisi ya kutumwa kwa kikosi hiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakueleza chochote hata kwa amiri wa kikosi, isipokuwa wakati wa kuwaaga. Alimpa barua iliyofungwa kwa muhuri na kumwambia ya kwamba nimekuandikia maagizo katika barua hii, na mtakapokuwa mmesafiri umbali fulani siku mbili, basi ufungue barua hii na kuanza kutekeleza maagizo yaliyo muhimu. Hivyo sawa na amri ya Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Hadhrat Abdullah na wenzake walianza safari yao, na baada ya kusafiri kwa siku mbili akafungua barua ile iliyokuwa na maneno haya kwamba nendeni katika bonde la Nakhla lililo katikati ya Maka na Taif, na jaribuni kupata habari juu ya mipango ya Makuraish, kisha mtuarifu. Kwa kuwa kazi hii ilikuwa nzito na muhimu mno, basi Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alitoa agizo hili katika barua kwa kufahamu kwamba hii ni kazi maalum. Iwapo yeyote kati yenu ataonyesha wasiwasi au kutopenda na kutaka kurudi, na aruhusiwe kurudi nyumbani. Hadhrat Abdullah akawasomea wenzake maagizo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wote kwa pamoja wakakubali na kutii kwa furaha kubwa. Baadaye wakaondoka kuelekea Nakhla, lakini njiani ngamia wa Saad bin Abi Waqas na Utba bin Ghazwan akapotea. Basi walipokuwa wakimtafuta wakapoteana na wenzao. Pamoja na kumtafuta sana hawakuweza kumpata. Hivyo kundi hilo likabaki na watu sita tu walioendelea na safari. Kundi hili dogo la Waislamu lilifika Nakhla na kuanza kutekeleza jukumu lao la kukusanya taarifa za mipango ya makafiri wa Makka. Je, wanapanga kushambulia Madina au wana mpango gani dhidi ya Waislamu? Kwa ajili ya kuficha shabaha yao, baadhi yao walinyoa nywele zao ili wasafiri wawachukulie kama watu waliokuja kufanya umra na hivyo kutowashuku lolote. Inasemwa ya kwamba haukupita muda mrefu, mara ukafika msafara mdogo wa Makuraishi uliokuwa ukitokea Taif kwenda Makka. Makundi hayo mawili yakakabiliana na Makuraishi wakatambua kuwa hawa ni Waislamu, hivyo wakainua mapanga yao ili kupambana nao. Waislamu walishauriana wao kwa wao kwamba sasa tufanyeje? Kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatuma kukusanya taarifa za mipango ya Makureishi kisirisiri, lakini hapa Makureishi walikuwa wamejipanga kupigana nao, na pia walipata wazo ili ya kwamba maadamu msafara huu wa Makureishi umewaona, sasa siri yao itafichuka. Changamoto nyingine ilikuwa ni hii ya kwamba baadhi ya Waislamu walidhani kwamba pengine siku hiyo ilikuwa ni mwishoni mwa mwezi wa Rajab, mwezi mtakatifu ambao sawa na desturi za Waarabu enzi hizo ilikuwa hairuhusiwi kupigana. Ndani ya mwezi huo, sawa na tabia za Waarabu, walikuwa hawaruhusu kupigana. Na wengine walidhani ya kwamba pengine Rajabu imeisha pita na Shaabani imekwisha anza. Katika riwaya zingine inasimuliwa kwamba kikosi hiki kilitumwa mwishoni mwa Jamadi. Kwa hiyo walikuwa na shaka kuwa siku hiyo ni ya Jamadi au Rajabu. Pili ni kwamba bonde la Nakhla lilikuwa juu ya mpaka wa eneo takatifu, na ilikuwa wazi kuwa leo uamuzi usipochukuliwa, kesho msafara huu utaingia katika maeneo matakatifu. Kwa neno zima, kwa kufikiria hayo yote, Waislamu hawa sita waliamua waushambulie msafara huo na kuwateka au kuwaua. Basi kwa jina la Allah wakaushambulia msafara huo na kumuua mtu mmoja, Amru bin al-Hadhrami, na kuwateka watu wawili. Lakini mtu wa nne alikimbia na Waislamu hawakuweza kumkamata. Kwa hiyo mpango wao wa kuwateka au kuwaua haukuweza kufanikiwa kikamilifu. Baada ya hapo, Waislamu walichukua mali za msafara huo. Kwa kuwa mmoja wa Makuraishi alikimbia, hivyo wakawa na yakini kuwa habari za mapigano haya zitawafikia haraka kabisa Makuraishi. Basi Hadhrat Abdullah bin Jahash na wenzake wakarejea haraka Madina wakiwa na zile ngawira. Wataalamu wa mambo ya kimashariki pia huleta upinzani huu ya kwamba kikosi hiki kilitumwa kwa kusudi kushambulia msafara jambo ambalo si zuri.
मसलहतन
Ukweli wenyewe ni huu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata habari kuwa masahaba zake waliushambulia msafara alikasirika sana.
Quraish के मुख्तलिफ इरादों को हासिल
Imesimuliwa katika riwaya moja ya kwamba kundi hili lilipofika mbele ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpasha habari juu ya tukio hili, alikasirika sana na akasema, mimi sikuwaruhusu kupigana katika mwezi mtakatifu, na akakataa hata kupokea mali zilizotekwa.
Abdullah bin और इस चाल से party की
Hapo Abdullah na wenzake waliona haya na kujuta sana. Walidhani kwa sasa tumeangamia kutokana na ghadhabu ya Allah na mtume wake.
ना चले किसी सरिया को हुए सरिया के अमीर को
Hivyo walishikwa na hofu kubwa. Masahaba wengine wa Madina nao waliwalaumu sana kwa kuambia kuwa mmefanya jambo ambalo hamkuamrishwa kulitenda, kwamba mmepigana katika mwezi mtakatifu ila hali mmeamrishwa kutopigana kabisa.
नहीं बताया कि तुम भेजा जा रहा है। हुए उनके हाथ दे दिया, फरमाया तुम्हारे लिए मदीने से बता दी
Upande wa pili, Makureshi nao walianza kupiga kelele kuwa Waislamu wameuvunjia heshima mwezi mtakatifu, kwa kuwa mtu aliyeuawa Amr bin al-Hadhrami alikuwa mtu tajiri na rafiki wa Utba bin Rabia aliyekuwa mkuu wa Maka.
मुताबिक Abdullah और का मतहत रवाना और जब
Hivyo tukio hili lilichochea moto wa ghadhabu za Makuraishi na wakaanza kujiandaa kwa ajili ya kushambulia Madina kwa hamasa na jazba zaidi kuliko mwanzo.
Abdullah ने मुसलमान कि तुम मक्के के दरमियान में जाओ
Kwa vyovyote iwavyo, Waislamu na makafiri walizungumza mengi kuhusiana na tukio hili.
और फिर हमें
Ilianza kutangazwa kwamba Waislamu wameshambulia katika mwezi mtakatifu.
खबर रसानी का करना
Hadhrat Mirza Bashir Ahmad anaandika katika kitabu chake cha Sirat Khataman Nabiyin kuwa hatimaye aya ya 218 ya sura Al-Baqara ilishuka kuwapa utulivu Waislamu.
mission की मालूम से कोई
Aya hii inasema kama ifuatavyo: yasalunaka ani shahri lharami qitalin fihi, wanakuuliza juu ya miezi, wanakuuliza juu ya kupigana vita katika miezi mitakatifu.
चलान से वापस आने की आपकी हदायत अपने साथ दी
Qul qitalun fihi kabirun wasaddu an sabilillah
ज़ुबान होकर और खुशी इस खिदमत के लिए अपने आप को पेश किया
wa kufrun bihi wal masajidil haram wa ikhraju ahlihi minhu akbarun inda Allahi wal fitnatu akbarun min alqatl wa yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum inda dinikum.
कि हम हाज़िर हैं। साथ और भगवान का गुम गया तलाश कर बावजूद बहुत
Aya hii inasema kama ifuatavyo: yasalunaka ani shahri lharami qitalin fihi qul qitalin fihi kabirun wasaddu an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraju ahlihi minhu akbarun inda Allah wal fitnatun akbarun min alqatli wayazaluna yuqatilunakum hatta yarudunakum an dinikum in istata'u.
सिर्फ 6 आदमी को रह गई के लिए काम है
Yani wanakuuliza juu ya kupigana vita katika miezi mitakatifu.
या उनके
Sema hakika kupigana vita katika hiyo ni jambo baya sana, lakini katika mwezi mtakatifu kuwazuilia watu dini ya Allah kwa nguvu na kuvunja utukufu wa mwezi mtakatifu na msikiti mtakatifu na kuwatoa humo watu waliomo kama mnavyofanya enyi washirikina, yaani mnawatoa Waislamu.
ने अफवाह रात के आदमी मंगवा दिए ताकि राहगीर से आए हुए लोग उनका शुभ ये लोग हैं बाल मुंडवा इनको वहाँ ज़्यादा आसानी
Yote hayo ni mabaya zaidi kuliko kupigana katika mwezi mtakatifu. Na bila shaka kuchochea fitna chini katika mwezi mtakatifu ni mbaya zaidi kushinda mauaji yanayofanywa kwa kuzuia fitna.
पता लग गया कि मुसलमान
Enyi Waislamu, hali ya makafiri ni hii ya kwamba wamevuka mipaka katika uadui kwenu na hawataacha nafasi yoyote kupigana nanyi katika pahali popote, na wataendelea kupigana nanyi mpaka wawatoeni katika dini yenu kama wakiweza.
मुसलमानों ने आपस खुफिया खुफिया खबरसानी के लिए भेजा, लेकिन दूसरे जंग शुरू हो चुकी और अब दोनों
Inathibitika kutokana na historia ya kwamba wakuu wa Makureishi walikuwa wanaendelea kuchochea fitna dhidi ya Waislamu hata katika miezi mitakatifu, bali walikuwa wanaongeza harakati zao za kuchochea fitna huku wakichukua faida za mikutano na safari zinazofanyika katika miezi hiyo mitakatifu.
ये अंदेशा भी खबरसानी
Lakini kwa kuzipa nafsi zao utulivu wa uongo, walikuwa wakiahirisha miezi mitakatifu bila ya aibu yoyote, na zoezi hili walikuwa wakiliita nasi. Waliendelea kuwanyanyasa Waislamu, tena walipita kiasi hadi wakati wa ushindi wa Makka.
और बात
Kwa maneno ya Hadhrat Mirza Bashir Ahmad radhiallahu anhu ni kwamba watu hao walifanya dhuluma kubwa mno katika kipindi cha mkataba wa amani wa Hudaibia.
ये था।
Makafiri wa Maka na washirika wao pamoja, ingawa kulikuwapo na ahadi na mkataba madhubuti, waliishambulia kabila moja iliyo rafiki kwa Waislamu katika maeneo matakatifu. Waislamu walipotaka kulisaidia kabila hilo, nao wakashambuliwa kwa panga katika maeneo hayo hayo matakatifu. Basi jibu hili alilolitoa Allah katika Qur'an tukufu liliwatuliza Waislamu na kuwanyong'onyesha Makuraishi. Katika wakati huo huo, watu wao walifika Madina kufuatilia uhuru wa mateka wao wawili, lakini kwa kuwa Saad bin Abu Waqas na Utba walikuwa bado hawajarejea, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wasiwasi mkubwa juu yao, ikiwa watakamatwa na Makuraishi watauawa. Hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa kuwaachia mateka wale wawili hadi pale Saad ibn Abi Waqas na Utba watakaporejea. Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wajumbe wa Makuraishi ya kwamba masahaba zangu wakirudi salama usalimini, nitawaacha huru hawa watu wenu. Basi wale masahaba wawili waliporudi, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaachia huru mateka wote wawili kwa kupokea fidia. Lakini katika kipindi hiki mmoja wao alikuwa ameshaathirika na hulka njema za Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam na uzuri wa mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu, kiasi hiki kwamba akagoma kurudi Maka hata baada ya kuachiwa huru, isipokuwa akafanya baiat kwa mkono wa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huyu mtu baadaye aliuawa katika vita vya Bir Muawana, aliitwa Hakam bin Kisan. Kama watu wangesilimishwa kwa dhulma na nguvu, mifano ya aina hii ingepatikana wapi? Pia inasemwa kuhusu Abu Hudhaifa radhiallahu anhu ya kwamba siku ya vita vya Badr alitoka akapambana na baba yake mzazi ambaye hakuwa Muislamu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimzuia kufanya hivyo na kumwambia achana naye, maana mwingine yeyote atamua. Basi baba yake, mdogo wake na baba yake mdogo na mpwa wake wote waliuawa katika vita hivi. Lakini Hadhrat Abu Hudhaifa alionyesha subira ya kiwango cha juu sana na akamshukuru Allah kutokana na msaada wake uliodhihiri kwa sura ya ushindi wa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna riwaya nyingine kuhusu tukio hili ya kwamba Hadhrat Ibn Abbad anasimulia kwa siku ya Badri, Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alisema, yeyote kati yenu atakayekabiliana na Abbas asimuue, bali amteke, kwa kuwa ameingia vitani kwa udhuru. Habari hii ilipomfikia Abu Hudhaifa, akamwambia mwenzake kwamba sisi tuwaue baba zetu na ndugu zetu na jamaa zetu, lakini tusimuue Abbas. Ila neno hili hakulisema mbele ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliuliza imekuwaje? Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alipata habari hii na akamwambia Hadhrat Umar, ewe Abu Fahas, baba mdogo wa mjumbe wa Allah atashambuliwa kwa upanga. Hadhrat Umar anasema ya kwamba ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kunipa lakabu ya Abu Fahas. Hadhrat Umar akasema, ewe mjumbe wa Allah, niruhusu nimkate shingo yake kwa upanga wangu. Wallahi, unafiki unapatikana ndani ya yule aliyesema hayo. Lakini Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alikataza jambo hili. Hadhrat Abu Hudhaifa radhiallahu anhu alikuwa akisema kwamba siwezi kusalimika na shari ya yale niliyoyasema siku ile. Alijilaumu kwamba kutokana na kauli ile sitaweza kuwa na amani daima na nitakuwa na hofu, isipokuwa nife kifo cha ushahidi ili kinilinde na shari ya jambo hili. Basi aliamini ya kwamba nikiuawa shahidi kwa ajili ya Islam ndipo nitafahamu kwamba nimesalimika na shari ya yale niliyoyasema. Msimulizi anasimulia kwamba bwana huyu aliuawa shahidi katika vita vya Yamama. Alitamka jambo kwa jazba, lakini baadaye alijawa na hofu na akaendelea na hofu kwa maisha yake yote hadi alipokutana na kifo cha ushahidi. Hadhrat Aisha radhiallahu anha anasimulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliagiza kuingiza maiti za washirikina katika shimo fulani. Basi maiti zao zikaingizwa humo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama ukingoni mwa shimo hilo na kusema, enyi mliomo shimoni, mmeyakuta aliyowaahidini Mungu wenu, yani masanamu, kwamba ni ya ukweli? Hakika mimi nimeyakuta aliyoniahidi Mola wangu kuwa ni kweli, Na ahadi ya Allah ni kwamba ninyi mtapata adhabu na hamtaweza kushinda. Hapo masahaba wakasema, ewe mjumbe wa Allah, atukalimu lmaut, unaongea na wafu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, bila shaka amekwisha jua ahadi aliyowaahidini Mola wenu ilikuwa ni ya kweli. Sawa na maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maiti zilipotumbukizwa shimoni, ishara za kutopenda kitendo hiki zilionekana usoni mwa Hadhrat Hudhaifa, maana baba yake pia alikuwa miongoni mwao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Abu Hudhaifa, wallahi inaonekana kana kwamba jambo hili limekuchukiza. Hadhrat Abu Hudhaifa akajibu, ewe mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi sina shaka yoyote juu ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, lakini baba yangu alikuwa mvumilivu, mkweli, mwenye busara na alikuwa imara kwa alichokiamini, na kila alichokiamini aliamini kuwa ndio kweli. Yeye hakuwa na nia mbaya, na mimi nilitamani sana kwamba Allah amuongoze katika Islam kabla ya kifo chake, lakini nilipoona ya kwamba hili haliwezekani tena na kwamba ameshakutana na mwisho wa aina hii, hivyo jambo hili limenihuzunisha. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea Abu Hudhaifa dua ya heri. Hadhrat Abu Hudhaifa alipata kushiriki vita vyote pamoja na Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam, na aliuawa shahid katika vita vya Yamama katika zama za ukhalifa wa Hadhrat Abu Bakar radhiallahu anhu, akiwa na umri wa miaka 53 au 54.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.